Imagine buying a brand new car, shining, fueled, ready for its first big journey. The engine roars, the mission is clear, supporters are excited. Then suddenly, stone starts flying.
Jenzi yeye.
Ndio Sifuna.
Hey. What?
Glass shatters, the windscreen cracks, the celebration turns into chaos. That, my friends, is exactly what happened to Edwin Sifuna yesterday. The Nairobi senator had just received a newly donated sound truck, a powerful machine meant to amplify his Linda Mwananchi tour. This wasn't just a vehicle, it was a statement, a symbol, a political megaphone on wheels. But as the truck passed through Kisumu on its way to Kakamega, drama unfolded. Stones were hurled, the front windscreen was smashed. The now new sound was silenced before even it could roar. Now here is where it gets interesting. Supporters are calling it intimidation. Sifuna himself alleges state-backed disruption. Critics are asking, who is threatened by a sound system? Because let's be honest, nobody throws stones at silence. You only attack noise when the noise is shaking something. And this is coming at a time when tensions within ODM are already boiling and cracks are visible and alliances are shifting. Sifuna's grassroots mobilization is clearly rubbing certain peoples the wrong way. But here is the twist. Instead of retreating, Sifuna called the damaged truck baptized, almost like saying, "Welcome to politics." So this question is, is this desperation? Is this internal power struggle? Or is it a sign that the ground is moving politically? Kenyan politics never disappoints. It doesn't whisper. It explodes. And if a sound truck is causing this level of reaction, imagine what a microphone might do next. Ladies and gentlemen, stay alert, stay analytical, because this story is far from over. If you want sharp breakdown like this, political heat served fresh, smash that like button, subscribe right now and turn on that notification bell, because in this space we don't just report politics, we decode it. Let's go.
The truck yenye tunatumia ni truck yenye sisi tulijitolea kama vijana, tukasema kwamba ni aje, boys aliumia juzi akiwa Kitengela, truck yenye alikuwa nayo na sound zenye zilikuwa huko hazikuwa zinatoa nini nzuri, hazikuwa zinatoa hizo sauti vizuri, watu hawakuwa wanasikia. Nao tumekuja na truck yetu yenye ni fiti, tukasema at least tukuje tupatie boys ajimudu nayo, ndio watu pia at least wamsikie, wasikie fiti, ndio tuone story inakuaje. Yo, mambo vipi manzee? Mi ndo MC Jedis aka Simba Chai, the mic champion. And by the way, mi ndo nimekuwa MC kwa hii road show ya Linda Mwananchi tour ambayo inapigwa sehemu za Western. Itakuwa this Saturday live pale Kakamega CBD. Manzee, as venye tumekuwa tunakuja from Nairobi, tumekuja vizuri, tumefika Kisumu, tumeingia poa Kondele, tumepata Kondele pale kulikuwa na watu kadhaa, watu wengi wamejaa pale Kondele. Hatukujua ni nini ilikuwa inaendelea, but kulingana na vile tuliview tu tuliona kwamba kuna mtu anakuja pale ambaye kama ni mwanasiasa, lakini hakukuwa na vurugu yoyote, kulikuwa kumetulia poa. Tukapita hapo vizuri, tumekuja kabisa, like tuseme around 12 kilometers kutoka pale junction mpaka penye tumekuja tukafika hii place inaitwa Kona Mbaya. So Kona Mbaya kuna place fulani hapo ni kuna kona and then kuna kitu kama roundabout hivi kidogo. From nowhere tukapata msee ametokea amerusha jiwe, imekuja imepiga windscreen. I'm like, "Hey, what's happening?" Though that moment tulikuwa tu kila time tukifika place penye kuna kibao yenye maandika location of the place, at least the name of the town, tunapiga picha, ndio yani ku update tu sasa tumefika wapi. Sasa that moment nilikuwa na take video, nilikuwa nachukua video, then kidogo kidogo ni nini ka happen, kasikia tu mawe pa wasimsa kapiga from nowhere. Now the good thing ni kwamba tumepiga road show. After that tumekuja tumeendelea na road show yetu vizuri, tumepiga poa, imeenda poa, watu wako very ready, watu kwa ground wako poa, wanasema kesho lazima wafike hivyo ground, wafike Kakamega town kwa sababu hiyo shughuli ambayo inafanyika. Then the other thing is that the truck yenye tunatumia ni truck yenye sisi tulijitolea kama vijana, tukasema kwamba ni aje, boys aliumia juzi akiwa Kitengela, truck yenye alikuwa nayo na sound zenye zilikuwa huko hazikuwa zinatoa nini nzuri, hazikuwa zinatoa hizo sauti Vizuri, watu hawakuwa wanasikia. Nao tumekuja na track yetu yenye ni fiti, tukasema at least tukuje tupatie boys ajimudu nayo, ndio watu pia at least wamsikie, wasikie fiti, ndio tuone story inakuaje. Now the point is, umse mwenye amefanya hiyo kitu, mwenye amepiga, hatujui kama ametumwa, hatujui kama, yani we know nothing about them, but the thing is tuko na kamera kwa hiyo truck yetu. Now the truck is wanaenda kutafuta hizo footage. Tukipata footage tutaenda kuzituma. Tutatuma footage, of course zitatoka. So we're trying out with the management of our truck tuweze kuanza kutafuta hizo footage ndio tuone inakuaje. Lakini bado show iko kubwa kesho, bado rally inaendelea kesho, bado tour ni kubwa Kakamega Town. So wasee mfike, mkuje tuone inakuaje. And kama kawaida, si unajua, babu na sababu, Sifuna ndo sisi, na mambo inazidi zaidi manze. Watu ni wengi, James Orengo wako pale, tuko na Natembeya, we have a lot of people ambao wanakuja ku make sure kwamba mwananchi analindwa. So kesho tuko hapo Kakamega Town, ambapo it's Saturday, tuko kubwa sana. Yeah.
Answered that.
Very excited.
You're very excited.
Very excited. I will tell you, in fact, I'm one of the people who have been so depressed when I was seeing what Sifuna was doing for ODM. I am sure Raila Odinga invested his life in ODM not to die and have ODM isambaratika immediately. That could not be the legacy of Raila Odinga. You need to sometimes swallow your pride, calm down for the sake of Raila's party. If you are claiming to respect Raila and you want to destroy his party months after his death, about 5 months, 4, 5 months, it's not fair to his legacy. I am very excited. Even if he had so many people, I'm told they're saying there were a lot of supporters. Let us see how many supporters are remaining in ODM. Because we also have supporters. Let us remain with our few supporters in ODM, but a solid party.
Okay.
Kama wewe ni Sifuna, si ni kina nani? Wale wa Sifuna hale. Moja kiti moja. Moja. Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Maneno ni kesho kwa Sifuna.
Aura.
Wewe waambie bana, kuna jamaa anasema tumepostpone. Ati wamepostpone.
Wamepostpone nini?
Ushenzi yeye.
Ndio Sifuna.
Hey. What?